Karibuni sana kwenye simulizi ya Kijiji Kilicholaaniwa. Wadudu wa usiku walikuwa wanalia, sauti kavu iliyojaa ubabe ilisikika ikisema huku ikiambatana na kishindo kizito cha kugonga mlango. Mnataka nini? Sauti iliyotoka ndani ilijaa hofu sana, ilikuwa ni sauti ya kizee iliyotoka kwa udhaifu mno. Tunamtaka Masumbuko, hatuwezi kuishi na laana hapa kijijini. Sauti ile ile ilisikika tena ikizidi kuwatia hofu. Bibi kizee aligeuka ikiwa ameshikilia kibatari. Nyuma yake alikuwa amesimama kijana wa kiume wa miaka 16 mwenye ulemavu wa ngozi, albino. Kijana huyo ndiye Masumbuko. Chozi lilikuwa likimbubujika. Kama haufungui tunauvunja huu mlango, Bibi Lugumi, ilisema tena ile sauti. Bibi Lugumi akasogea taratibu hadi aliposimama Masumbuko akamwambia, sina chaguo, sijui naweza kukuokoa vipi leo, alisema huku uso wake ukiwa umesimikwa huzuni iliyokuu. Alimshika Masumbuko mkono akamwambia tena, kama leo utakuwa ndio mwisho wako, basi utakuwa ni mwisho wangu pia. Alipomaliza kusema alisogea hadi mlangoni kisha akasema, mnataka kufanya kosa kubwa litakalo wagharimu vizazi na vizazi. Kabla hata hajamalizia kuzungumza tayari mlango ulikuwa umeshavunjwa. Tochi kali ilimulika Masumbuko aliyekuwa akitetemeka. Huyu hapa, alisema mwanaume mmoja. Wanaume wengine wawili wakaingia na kumkamata Masumbuko wakatoka naye ndani. Masikini kijana huyu alikuwa akimwaga chozi kila sekunde iliyopotea. Alilia kwa uchungu akiwaambia, kama mimi ni laana hapa kijijini, basi mniache nihame, alisema kwa kupaza sauti huku akijaribu angalau kutaka kujinasua kwa kutumia nguvu zake, lakini alidhibitiwa na wale wanaume wawili walioshiba miili yao vyema. Bibi Lugumi akatoka ndani huku akiwasihi wale wanaume, msitende hii dhambi, kamwe haitaondoka vizazi na vizazi. Ni bora mkamwacha aondoke kijijini, alisema kwa sauti iliyokuwa imetawaliwa na kilio. Ulikuwa ni usiku wa manane. Huyu ni lazima auawe ili kuukata huu mzizi. Kijiji kinakumbana na majanga mengi tokea huyu kijana aliporejea hapa kijijini. Hii laana ilianzia kwa mama yake, hatutaki hii damu iendelee tena, alisema mwanaume mmoja. Kisha waliondoka na Masumbuko. Walitokomea gizani huku Bibi Lugumi akipaza sauti akiwataka wasimuue Masumbuko, kwani kwa kufanya hivyo kijiji chao kitapata laana isiyofutika. Hakuna aliyemsikiliza Bibi Lugumi, walimwona ni kikongwe asiye na mpango kabisa, walimdharau na wala hawakujali kuhusu kilio chake. Alikaa chini gizani akilia kwa kusaga meno. Usiku ule Masumbuko alifikishwa kwa viongozi wa kijiji ambao waliagiza Masumbuko akamatwe. Viongozi hao walikuwa wamekusanyika karibu na msitu mmoja wa kijiji ambao hutumika zaidi kwa ajili ya matambiko. Hapo palikuwa na wazee kadhaa, pia mganga wa kienyeji ambaye akawaambia, sasa laana itatokomea kusikojulikana, mtaishi kama zamani. Mtavuna, mtavua samaki, mtachimba madini. Nipeni kisu, mleteni huyo kijana, alisema akiwa amekaa kwenye kigoda. Mahali hapo palikuwa pamezungukwa na miti mikubwa mithili ya mibuyu. Haraka Masumbuko alisogezwa mbele ya mganga, akamtazama kijana huyo kisha akasema tena, kifo chako ndio ukombozi wa kijiji cha Nzena. Akatoa ishara kuwa alazwe kama kuku kisha achinjwe, damu iwekwe kwenye chungu. Masumbuko hakuacha kuleta purukushani huku akiwaambia wamwache aondoke kijijini hapo, lakini sauti yake ilikuwa kama kilio cha samaki ndani ya maji. Upanga uliwekwa sawa kisha ulitua kwenye shingo ya kijana huyu, damu nzito ilimwagika. Wote walishuhudia Masumbuko akitapatapa katika hali ya kupoteza uhai. Wale wanaume walimdhibiti vyema sana hadi pale roho ya kijana huyu ilipowacha mwili wake. Yule mganga alifurahi sana, damu nyingi ilipatikana kisha akaichanganya na dawa zake, akawaambia kuwa wakamwage damu hiyo kila mahali ambapo palikuwa hapatoi mavuno kama ilivyokuwa siku za awali. Bibi Lugumi alipigwa na baridi.
Nafsi yake iliingia unyonge sana, kisha akarejea ndani. Alihisi upweke wa ajabu sana, chozi jepesi lilikuwa likimtoka. Ilikuwa ni ishara kuwa Masumbuko alikuwa ameuawa. Alilia kwa kwikwi, chozi liliendelea kumdondoka. Aliyakumbuka maisha ya Masumbuko lakini hakuwa na uwezo wa kubadilisha chochote. Ghafla aliacha kulia, roho ya ujasiri ikamvaa. Akasema, roho ya Masumbuko itawalilia kila sekunde, kuanzia sasa na kilaani kijiji hiki na vizazi vyake. Kifo kitawaandama, hakuna atakayeingia wala kutoka Nzena kuanzia sasa. Kijiji hiki kitajulikana dunia nzima. Alipomaliza kusema alikitupa kibatari kinachowaka kwenye kitanda cha kamba. Kitanda hicho kikadaka moto. Bibi Lugumi alifia kwenye ule moto. Usiku huo ulikuwa mwanzo wa maisha mapya ndani ya kijiji cha Nzena kinachopatikana mashariki ya nchi ya Ganza. Baada ya miezi mitatu kupita, maisha ya kijiji cha Nzena yalikuwa yametawaliwa na baraka nyingi hadi baadhi yao walikufuru. Mavuno ya samaki yaliongezeka maradufu, wavuvi walivua samaki wengi kuliko wakati wowote ule, madini yalipatikana kwa wingi. Kila mmoja aliamini laana ilikuwa imeondoka. Kifo cha Masumbuko kilisafisha laana zote kijijini hapo. Maisha yaliendelea ndani ya kijiji hiki kilichovutia wengi. Miaka mingi ilipita huku hali ya maisha ikionekana kwenda vizuri zaidi. Usiku mmoja, ndani ya nyumba moja ndogo ya nyasi, Zahoro alikuwa amelala. Huyu ni kijana wa miaka 22. Yeye ni mtoto wa mkulima, alikuwa akiishi na baba yake pekee baada ya mama yake kufariki miaka mingi akiwa bado mdogo. Jasho lilikuwa likimtoka Zahoro, alikuwa akigeuza shingo huku na kule huku akigugumia. Baba yake aitwaye Mzee Miroshi aligutuka kutoka usingizini na kuketi kitako huku akisikia namna kijana wake alivyokuwa akigugumia. Ulikuwa ni usiku wa manane. Mzee Miroshi taratibu alinyanyuka kutoka kitandani, alimeza funda la mate kidogo kabla ya kuanza safari fupi ya kukielekea chumba cha Zahoro. Alipofika mlangoni kwa Zahoro alifunua pazia huku akiwa ameshikilia kibatari. Alimwona Zahoro namna alivyokuwa akiweweseka huku akiwa ameloa jasho mwili mzima. Kilichomfanya Mzee Miroshi asimame mlangoni ni maneno ambayo Zahoro alikuwa akiyazungumza. Usitulaani, tusamehe. Usilaani kizazi chetu, Bibi Lugumi aliyarudia haya maneno kwa zaidi ya mara 10. Ndipo Mzee Miroshi alipomwamsha Zahoro. Alishtuka na kuketi kitako huku akiwa anahema sana kama mtu aliyekuwa akikimbia. Usiwe na wasiwasi, tulia Zahoro, alisema Mzee Miroshi huku akikuna ndevu zake zilizojaa mvi nyeupe. Alipepesa macho yake. Baba, aliita Zahoro. Mzee Miroshi alimtazama Zahoro bila kusema chochote huku sura yake ikionyesha utayari wa kumsikia. Naogopa mimi, alisema Zahoro. Alijisogeza mwilini mwa baba yake na kumkumbatia. Haikuwa hali ya kawaida kwa Mzee Miroshi. Alijua ni kitu gani alichokuwa akikiota mwanaye sababu alimsikia akiweweseka. Alimeza tena funda zito la mate huku akimpiga piga Zahoro mgongoni katika hali ya kumfanya ajisikie kupoa. Nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili.